Bana, imetoka taarifa rasmi juu ya mashabiki wa Simba ambao wameamua kuwajibika wao wenyewe kutokana na changamoto ambayo walisababisha wao kwenye mchezo wao wa hivi karibuni baada ya kuwa wamefanya fujo. Shirikisho la soka Afrika, nazungumzia CAF, lilitoa uamuzi wa kuifungia klabu hiyo kushiriki michezo yake miwili na baadaye ikapunguza kwa mchezo mmoja wa klabu ya Simba kucheza bila mashabiki, lakini pia ikawa imeenda mbali zaidi kwa kuwapiga faini ya zaidi ya shilingi milioni 90. Nini ambacho mashabiki wameamua kukifanya? Ni uzalendo ama ni kitu gani? Taarifa ambayo imetolewa kwa mujibu wa klabu hiyo ya Simba inadai ya kwamba na nukuu, tumekuja na kampeni maalumu ambayo hii imeombwa na mashabiki wenyewe wakitaka kuwajibika baada ya kufanya makosa yale. Anasema tumewaletea mfumo wa kuchangia ili kitakachopatikana twende tukalipe faini na Simba Sport Club ibaki salama. Kampeni hiyo tumeipa jina la tunawajibika pamoja. Taarifa iliendelea kusema ya kwamba anatoa rai kwa wanachama asije kutokea mwana Simba wa kuchangisha kwamba kikifika kiasi fulani tutakipeleka ofisini. Kila mwana Simba atume fedha yake moja kwa moja kwenye namba ya ofisi ambayo imetolewa. So zoezi letu tumeliweka kwa muda sio kwa kiwango. Kwa hiyo kama ikifika milioni 100 na muda bado tutawaachia. So ikaendelea kusema ya kwamba wanasimba wanapaswa kuonyesha nguvu yao. Umeona, wanapaswa kusimama na timu yao. Ni taarifa ambayo imetolewa leo kwa mujibu wa meneja habari na mawasiliano wa klabu ya Simba Ahmed Ali. Hii ni taarifa ambayo imetolewa na msemaji wa klabu ya Simba. Huyu ni meneja habari na mawasiliano wa klabu ya Simba Ahmed Ali. Ni taarifa nzuri pia kwa mashabiki wa Simba na of course inaonyesha ni kwa namna gani ambavyo walivyo na umoja ama nguvu moja ambavyo inafanya kazi. So ni mfano pia wa kuigwa kwenye vilabu vingine ambavyo mashabiki wake wamekuwa ni wale mashabiki tunawaita mashabiki mandazi ama mashabiki gani? So kama ni mwana Simba unaweza kujipigia pia makofi popote pale ulipo, lakini nikukumbushe jana ilikuwa ni siku ambayo shirikisho la soka barani Afrika CAF liliweza kuitoa hiyo adhabu ya kuifungia timu hiyo kucheza bila mashabiki katika michezo miwili, lakini baadaye ikawa imepunguza mchezo na kuwapunguzia mchezo kuwa mmoja. Sasa zaidi ya milioni 90 wanatakiwa kuweza kuzilipa, lakini mechi moja watacheza bila mashabiki. Hii ni Dream TV na of course umetoka kusikiliza Dream Sports ambayo imekufikia kupitia Dream TV. Usisahau kutembelea mitandao yetu ya kijamii Instagram, Facebook pamoja na TikTok, bila kusahau X ni @DreamTVTZ. Mimi naitwa Manon, tutakutana wasaa mwingine kwa ajili ya kuendelea kuhabarishana mengi ya kimichezo. Kwa maoni, ushauri tuandikie hapo chini kwenye sehemu ya kuacha maoni, lakini pia usisahau kusubscribe na uendelee kuwa wa kwanza kupata taarifa zetu mbalimbali.